Linda haki za mtoto wa kike katika kaunti ya Kilifi yameitaka serikali kurejesha mpango wa usambazaji wa sodo kwa wanafunzi wa kike shuleni, wakisema kusitishwa kwa mradi huo kumezidisha hatari za kunyanyaswa na dhuluma dhidi ya wasichana kutoka familia maskini. Wakizungumza katika warsha maalum mjini Kilifi huku kuhusu changamoto zinazowakumba wasichana, wadau walisema kuwa hali ya umaskini na ukosefu wa vifaa kujisitiri imewafanya wasichana wengi kuwa waathiriwa wa ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kutoka kwa wanaume wanaotumia hali hiyo kuwanyanyasa. Mashirika hayo pia yameitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa dhuluma hizo, wakisema haki ya mtoto wa kike kusoma bila vizingiti ni ya msingi na isiyo na mjadala.
Wasichana wengi sana wana face stigma when it comes to matters of periods. Katika jamii zenye wanatoka kumekuwa na uhaba wa hizi materials za kutumia such as sanitary towels. Kama serikali inasikia, if possible, hii program yenye ilikuwa inafanyika ya sanitary towels kupelekwa kule shule, basi hii program irudi tena, na pia tutafute a way yenye tuta sustain hii program.
Have gone through violence or in one way or the other. Ama they are going through a lot of hard time in their lives in terms to access to services, education, information and even skills. So the Washa Festival ilikuwa inawaleta pamoja so that they can be able to share their experiences. There are some who have undergone violence, but they didn't take it as a fear.
Na takriban maya